Kwa hivyo twende katika maudhui, angalia yale hauna. Tuanze na maudhui ya elimu. Kwa hivyo ukiambiwa maudhui ya elimu nataja yote ambayo yanahusu elimu yaliyotajwa pale. Kwanza unasema Abigail na Natasha ni wanafunzi katika chuo kikuu kimoja nchini na wanapitia hali ngumu kupata masomo kwa kuwa wametoka katika familia maskini. Na kwa sababu wametoka katika familia hizi maskini, na wabidi wawe kupe na kuwanyonya wanaume ambao wanawapa uroda. Kwa hivyo wanapeana uroda ili kupata pesa kutoka kwa wanaume kwa sababu wametoka familia maskini. Na kuhusu elimu pia tunaona kuwa ili wapate elimu wanaishi katika chumba kimoja ili kugawana gharama. Jambo lingine la kutaja kuhusu elimu ni kuwa Natasha amesoma chuoni kwa zaidi ya miaka ngapi? Kwa sababu ya nini? Ya umaskini. Pia kuhusu elimu tunaona kuwa Natasha na Abigail wanatamani pia kuwa na maisha mazuri kama wasichana wengine wanaowaona. Sina maana kuwa wanaona pale chuoni. Kwa hivyo wanatamani kuishi maisha mazuri kama wasichana wengine. Pia tunaona Bi Suluhu ameweka elimu mbele, mkewe Suluhu, kwa sababu anamweleza mumewe kwenye barua amewasomesha wanawe, na anajua mumewe atafurahi kuwa mwanambee wao amekamilisha masomo ya shule ya msingi. Kwa hivyo anamweleza mumewe kuwa amewasomesha wanawe na anajua mumewe atafurahi kwa sababu mtoto wao wa kwanza mwanambee amekamilisha masomo ya msingi, amefika darasa la 8. Kwa hivyo ina maana kuwa hata Suluhu mwenyewe ajui mtoto wake amefika elimu kiwango gani, si ndio? Ule ni utepetevu katika ndoa yao. Nini kingine tumesahau kuhusu elimu? Tunaona kuwa mwanafunzi anaweza kukamilisha masomo yake mapema chuo kikuu, si ndio? Kama ule mwanafunzi ambaye aliharakishiwa masomo yake na nani? Na Bwana Suluhu, kwa sababu alikuwa amempachika nini? Mimba. Tusome sehemu hiyo kwenye barua kama anavyoeleza Bi Suluhu.
Kurasa 61. Mume wangu, ninapokuandikia waraka huu, naomba uelewe kuwa wana wawili wanazidi kuenea. Labda unadhani unayoyafanya ni siri, ila usilolijua ni kwamba kila ufanyalo nalifahamu. Kwa mfano, je, wajua kuwa yule binti wa chuo kikuu uliyepanga ahitimu kabla ya muda wake kufika, alinieleza ulivyoishia kumtunga mimba na kumwacha bila kumdai.
Vizuri sana. Hata unaona magavana wana uwezo wa kufanya mtu ahitimu, si ndio? Mapema. Anaweza vipi kufanya hitimu mapema? Kwa hivyo wana kwa kiwango fulani wana kipawa katika elimu, si ndio? Wanamwezesha mwanafunzi kuhitimu mapema. Haya, tuzungumzie kuhusu zizi, ukware, uasherati au unaweza kuita ufuska. Kwa hivyo ni yale mahusiano nje ya ndoa. Kwanza Abigail na Natasha wanategemea wanaume kwa ajili ya kupata hela, huku wakiwapa uroda. Na Abigail anamwambia Natasha hana budi kuendelea hivyo ili kukimu familia yake. Anawakimu babake na wadogo wake, kama tulivyoanza kwenye hadithi. Tukianza tuliambiwa yeye familia yake inamtegemea babake na wadogo wake. Kwa hivyo Abigail na Natasha wanawategemea wanaume kupata hela, na Abigail anamwambia Natasha kuwa hana budi kuendelea ili kukimu familia yake. Abigail anamweleza Natasha kuhusu Suluhu na anamwambia kuwa anamnyonya hela na kumpa uroda akijua vyema ana nini? Ana mke.
Anasema kuwa mkewe Abigail anamwambia Natasha kuwa mkewe Suluhu ana dhiki tele kutokana na ukware wa mumewe. Anapata dhiki tele kwa sababu ya ukware wa mumewe, hivi kwamba anakaa mzee kuliko alivyo. Kwa hivyo ndio maana anasema kuwa atamnyonya Suluhu ili ajue kutia ndoa yake nini mbele, si ndio? Anamwambia hivyo. Kwa hivyo Abigail na Suluhu hupatana kwenye chumba kufanya uzinzi, kwa sababu kumbuka pale kwenye kitabu tunaambiwa kuwa chumba hicho si kigeni machoni mwa nani? Mwa Abigail. Pia Suluhu anataka kumsihi Abigail awe mkewe wa kando, si ndio? Anataka awe mkewe wa kando. Hata anapanga kumwangamiza mkewe. Anataka Abigail awe mkewe wa kando, hata anataka kumwangamiza mkewe ili kuendeleza uzinzi huu au ukware huu, kwa sababu ni mapenzi nje ya ndoa. Mkoba anaobeba Abigail alinunuliwa na Suluhu kama kiwakilishi cha penzi lao la haramu au ule uasherati wao. Kwa hivyo mkoba anaobeba Abigail alinunuliwa na Suluhu kama kiwakilishi cha penzi lao la haramu. Tuangalie pia kuna uzinzi mwingine wa Bwana Suluhu kama tulivyoelezwa na Bi Suluhu kwenye barua. Kwanza amemtia mimba msichana wa chuo kikuu. Amemtia mimba msichana wa chuo kikuu na kumtelekeza. Amempangia chumba mjini mwanamke mwingine, yule anasema hawara. Kwa hivyo amempangia chumba mjini mwanamke mwingine. Pia anafunja pesa akiwalipa wasichana anaokula nao roda. Si ndio tuliambiwa pale kwenye barua? Kwa hivyo anashindwa kuleta maendeleo kwa kufuja pesa akiwalipa wasichana anaokula uroda nao. Kwa hivyo anashindwa kuleta maendeleo katika eneo bunge lake kwa kufuja pesa akiwalipa wasichana anaokula uroda nao. Bi Suluhu anasema kuwa uzinzi au ukware wa mumeo umemletea nakama, yaani umemletea ugonjwa, na anamtaka mkome Abigail asije akamwambukiza. Kwa hivyo Bi Suluhu anasema kuwa uzinzi wa mumewe umemletea nakama, na hoja nyingine tofauti anamtaka amkome Abigail asije akamwambukiza.